Toa shukrani za dhati kwa rais wetu mpendwa, mama yetu kipenzi cha watu, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa tuma waziri mkuu pia aje kule kata ya Masagati na tumepata misaada mingi ya chakula. Nitoe shukrani za dhati pia kwa mbunge wetu Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi. Taarifa zile zisingefika kwa rais wetu mpendwa na kumleta waziri mkuu kata ya Masagati kama asingepeleka yeye. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru sana mheshimiwa mbunge. Nipelekee salamu pia kwa mkuu wa mkoa wetu, alifika na waziri mkuu akaja pia yeye mwenyewe na kuahidi kuleta matumaini kwa watu. Nimshukuru mkuu wa wilaya wetu, naye kila saa tulikuwa tunafanya mawasiliano kwamba hiki kimepatikana, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi. Nimepata faraja kwa kiasi kikubwa sana kwa mkuu wa wilaya. Nishukuru pia halmashauri kupitia mkurugenzi wetu mtendaji, kwa sababu alileta vitu vya tani 4 vyenye thamani ya milioni 5 kutoka halmashauri. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mungu, na bado mahitaji yamekuwa makubwa. Niwashukuru pia na waheshimiwa madiwani. Madiwani walikuwa wananipigia simu mara kwa mara, kata jirani, hasa ndugu wangu Walaji. Walaji alikuwa ananipigia simu na yeye kwenye kata yake na dada yangu Farida walikusanya wafanya biashara wakachanga na wakaleta, na sasa hivi ndege inatua pale kwao naleta chakula kule nyumbani na wao wakisimamia. Mimi niwashukuru sana waheshimiwa kwa hayo yote na madiwani wote na watumishi wote ambao mlikaa na kujadili kwamba hiki hapa sasa tupeleke kata ya Masagati. Ingawaje mahitaji bado, kwa sababu vitu vingi vilipotea, hasa vifaa vya wanafunzi pia. Wanafunzi wengi saa hizi wanaenda shuleni sekondari, tuna sekondari mbili kule mheshimiwa mwenyekiti. Wanaenda kule wakiwa na daftari moja au madaftari mawili, kwa sababu kila kitu uchumi wa watu ulienda. Kwa hiyo naomba mnipelekee salamu.